Najua kulikuwepo na maneno au vijineno eti utaratibu umekiukwa, na mie nililaumiwa kwa jinsi nilivyosema pale kwenye mkutano mkuu, lakini nasema waliokuwa wanayasema hayo ama hawafahamu utaratibu wa chama chetu, na kama wanafahamu labda wamesahau au wanajifanya hamnazo. Ndani ya CCM tumejiwekea utaratibu kuwa rais wetu aliyopo madarakani anapomaliza kipindi cha kwanza na akataka kipindi cha pili, huwa anapewa nafasi peke yake. Ndivyo ilivyokuwa kwa Rais Mkapa, ndivyo ilivyokuwa kwangu, na ndivyo ilivyokuwa kwa Rais Magufuli. Kwa nini leo kuwe na kelele la kutaka iwe tofauti kwa Rais Samia? Sababu yake nini? Mbona haya hatujayasikia kwa Mkapa, hatujayasikia kwa Kikwete, wala hatujasikia kwa Magufuli? Na kinachonishangaza mimi, wale ambao wanasema sana kwa na kimbelembele, wao wenyewe walikuwepo wakati wa Mkapa, walikuwepo wakati wangu, lakini leo wanataka kuwatia wana CCM na Watanzania jakamoyo kwa jambo ambalo ni halipo. Chama kimeshajiwekea utaratibu wake, na mimi ni utaratibu mzuri, utaratibu huo uendelee na kuheshimiwa.
Bana, hiyo yote ambayo umeyasikia hapo ni majibu ya kwake. Huyu ni rais mstaafu anaitwa Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa serikali ya Tanzania wa awamu ya 4. Amemjibu hapo, ni kama amemjibu Humphrey Polepole ambaye kwa siku za hivi karibuni tunafahamu jinsi ambavyo anaendelea Humphrey Polepole kuendelea kupiga au kuwalipua baadhi ya wastaafu hapa kwetu ndani, akiwa anampiga spana Kikwete, lakini akiwa anampiga spana baadhi ya watu huku akiwa anazungumza. Leo Kikwete amemjibu kama ulivyomsikia hapo. Kwa upande wako unaona Humphrey Polepole atarudi tena kwa majibu mengine au itakuwaje? Na maoni yako hapo. Lakini pia wewe unalionaje pia swala hili? Je, alichokizungumza Kikwete na alichokizungumza Humphrey Polepole ni sawa au issue iko vipi? Je, Humphrey Polepole ni kwamba anapoteza tu muda wake kupiga kelele au angetakiwa aache, au unamshauri nini hasa Humphrey Polepole? Na maoni yako hapo. Lakini pale Tanganyika Packers leo kumewaka moto, watu walikuwa ni wengi zaidi kwa siku hii ya leo. Maoni yako ni yapi? Na maoni yako hapo. Lakini kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya bmmbashatv. Leo hapa Dar es Salaam hapajakalika, waulize wale ambao walikuwepo watakwambia bana jinsi hali ilivyokuwa hapa Tanganyika Packers.
Like na kushare na kucomment bmmbashatv ili na wengine waweze kupata huu uhondo. Aisee, shukrani sana kwa ambao umeitazama, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele.